And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Have your time, Madevu. Where?
Thank you, thank you. I thank the Lord for this wonderful evening, because I never knew that I'll be alive this day. Glory to God. You people are looking good. So tell your neighbor, you dumb shitty. Dumb shitty, we? Ladies, call me Madevu baby. Men don't call me anything. Watu wananiulizaga hivi, nani Madevu, ni kweli wewe ni mwalimu? Kwa nini nauliza mara mbili mbili? Ndiyo, mimi ni mwalimu. Mbona hata ufanani kama mwalimu? Hivi mwalimu unatakiwa uweje? Utembee una chaki hapa puani kama hivi? Au nitembee nimebeba bakora ndio ijulikane ni mwalimu? Yaani jinsi ulivyo ulivyo, yani haufanani kama mwalimu. Unajua uko kama Rick Ross. What? Lakini ni kweli wanafunzi walikuwa wananitaga Rick Ross. Hata mwanafunzi mgeni akija wanaambia, oya mwanangu, pindi la English anaingia Rick Ross, ukizingua mwanangu ule mbaba anapiga mabanzi, shauri yako. Lakini ni kwa sababu gani watu wengi wanajificha kwamba watu wengi hawataki kujulikana wao ni walimu? Kwa sababu kuna kipindi fulani ilionekana kama ualimu ni kazi fulani dhalili. Hata ukifika baa, wahudumu wakijua wenyewe ni wahudumu meza yenu, wakijua ni ya walimu hawaji mara kwa mara. Aidha mtahudumiwa na mhudumu mbibi au wahudumu wa kiume ndio watakuja. Kwa sababu wanasema mkifika wanapiga mahesabu wao, yani wanagawanya hadi kwa kipeuo cha pili. Yaani bili ikija wanaijadili faster faster, ushapata we mbona bado 300? Yaani ona baba hamna baba ile meza yao nyie. I didn't plan to be a teacher. And I don't regret. Siwezi nikasema eti nasikitika sana kuwa mwalimu. Na ninakereka na zile nyau zinasema yani ameenda mwalimu kwa sababu alifeli. Pumbavu nini? Chuo kikuu wanaenda watu waliofeli. Unaweza ukafeli ukaenda UDSM, mwembu pita upande huu. Umefeli? Kiukweli mimi sikupanga kuwa mwalimu. Hii kuwa mwalimu ni mwalimu aliniachia adhabu. Mwalimu akaingia kufundisha physics. Alivyotoka mimi nikaenda mbele kwenda kumwiga. Alikuwa anafundisha kuhusu linear expansivity. Yule mwalimu alikuwa na lafuzi akichaga hivi. Linear expansivity is expansion and contraction of metal material. Ni ule msinyao na mtanuko wa chuma. Baba nikaenda mbele pale nikaanza mtanuko na msinyao. Darasa linacheka kinoma, nikaona mimi ndo mwamba. Lakini baadaye nikaona ghafla mbona wana hawacheki tena? Nikaona vipi mbona nani yule mwalimu alikuwa na mtindo anapenda kushika suruali yake hivi. Basi ikabidi nipige mtanuko na msinyao. Wana hawacheki. Nageuka dirishani hivi, mwamba huyo hapa. Kasikia mbwa nitakuja nikuue. Alinikimbiza darasa zima. Yule mwalimu alikuwa anaamini hakuna kitu chochote kizuri kinaweza kutoka kwangu. Akija darasani hata kama sijapiga kelele, na we mbwa twende. Haiwezekani huyu Faraka hajaongea, lazima ameongea, twende. Ukatokea mgomo, wana wakapiga bonge la mgomo, vunja vioo, gari ime nini. Kwenye kuandikwa majina watu kufukuzwa. Tukasema haiwezekani yule kichwa kubwa akawa amekosekana. Lazima amerusha mawe, nilimuona amerusha mawe. Na ni ukweli mwalimu aliniona, lakini uzuri ni kwamba nilikuwa nimefukuzwa ada. Kwa mara ya kwanza swala la kula ada ilikuwa ni ushujaa mkubwa. Kwa sababu ningerudije nyumbani kwetu? Mzee wangu alikuwa ni mkali kiasi kwamba huwezi kuja nyumbani kumwambia baba nimefukuzwa. Umefukuzwa? Yaani wewe ni marehemu mtarajiwa. Lakini walimu wanatofautiana. Alikuwa mwalimu mmoja, yani nitamtaja kwa jina bila kujali, alikuwa anaitwa Mwalimu Ambilikile. Huyu mwalimu yeye aliona ule ukichaa wangu akaupa faida. Kwa hiyo kwenye graduation mimi naitwa kwenda kuimba, naigiza igiza pale nini na nini. Alinisaidia sana kupata mademu kwa sababu sikuwa na hela, ila ile ninapoimba imba Hii ilinisaidia mpaka siku ya graduation. Edgar kaniambia, yaani wewe Mike, na kitu changu nilikuwa nataka nikwambie, ila ngoja kwanza nilewe. Mimi kila kuambia. Wewe unadhani hapo utakuja kuniambia nini? Yaani kishalewa. Wewe. Kumbuka niko sina la mwalimu, lazima nimkumbuke sana. Ila walimu ni kama watu wengine. Nyie pia kuna walimu mmewahi kukutana nao. Kuna wale walimu wanaingia darasani, naona mko wengi sana, 250. Hamna. Hii darasa natakuwa libaki na watu 60. Takamata wote. Yaani watabaki watu 60 huko. Huyu lazima ni mchawi, lakini hana vya kulogea. Kwa hiyo anaamua tu awaharibie life vijana. Ubaki 60 maana yake nini? Mngeandika basi ile darasa linatakiwa watu 60. Pumbavu nini? Yaani unaposema mimi somo langu hawezi akapata mtu wewe. Wana tunakuona kama unabweka. Mtu hawezi akapata hii kwa sababu gani sasa? Ina maana huwezi kufundisha katoka wewe. Hamjakutana na hao watu. Unapata hii tumetunga wote. Acha ujinga. Ila kuna walimu wengine, walimu wanapenda somo, walimu wanapenda darasa, lakini vijana hata hawaelewi. Tulikuwa na mwalimu Muhindi huyo. Kipindi kinagonga tunga, huyu hapa. Okay, you know, literature is about society. Society and relationship about the people and the environment. Literature is an art that uses language creatively to convey human reality. Nini? Hatusikii mpaka aje andike, oh, literature relate with society. Ah, hivi tu ndio wanasema muda wote. Mpaka anataka kutufikirisha. It is divided in two parts. It is spoken and written. What? Written, written, I mean written. Ila kama ilivyo mtaani, hata skuli kuna walimu Rambo. Watu wote wanajua huyo teacher usimzingue. Alihamia mchizi mmoja shuleni kwetu, alikuwa anaitwa Deusi. Anapiga piga boxing nini, mjeuri kinoma. Akajimix kwa teacher, alikuwa anaitwa Teacher Ujuku. Teacher akamwambia gusa chini, kama mwalimu mimi sichapwi. Mbona uchapwi? Yaani aliposema mimi sichapwi, tumefanya kuweka ishara ya msalaba. Mungu wangu. Anamjua huyo, anajisahau, anajisahau. Teacher akamwambia hivi, tutapigana. Ukiniweza utaendelea na masomo. Nikikupiga unarudi kwenu. Jamaa alivyokuwa kichaa, haki ya nani yule jamaa akakubali kupigana na teacher? Alipigwa bomba moja, akakata upepo, mara teacher akasikia anapiga, wewe usije kama umekufa ukweli. Ladies and gentlemen, I love you. See you next time. They call me Madevu.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.